Hello, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka nywele hii mpya ambayo unaiona hapo kwenye skrini yako. Nywele hii inaitwa Jelly Curly kutoka Darling Tanzania. Ni nzuri nzuri mno. Kama ni mgeni, hakikisha unagusa button iliandika subscribe. Kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, moja kwa moja tuendelee na darasa letu hili kwa siku hii ya leo. Utaanza kukata mistari yako upande wa chini, kisha nitakuonyesha ile stage au step ambayo inafuata. Cha msingi, kama una swali, una chochote, usisite kuniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Tutakwenda kushare mawili matatu. Unapokwenda dukani, mwambie nipatie Jelly Curly kutoka Darling Tanzania. Ni nywele mpya kabisa. Yes. Tunapozungumzia brand new, hii ni mojawapo. Okay, utachukua nywele yako kisha utaikata upande wa juu na kuanza kusokota kwa kutumia uzi kama hivi ambavyo unaona. Nywele ili ikae vizuri zaidi, hakikisha unatumia uzi mbili, yani sokota ikiwa na uzi mbili. Unaweza ukasokota mpaka pale ambapo nywele ya mteja imeishia and then ukafunga na kuendelea na nywele nyingine. Lakini pia ili uone jinsi gani nitasuka sehemu hii ya nywele fupi na penye hizo nywele ndefu, hakikisha unaangalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka tu jina langu ni Farida Othman na tuendelee na darasa. Kata nywele yako kama hivi, kisha tutakwenda kuichomeka hapa katikati. Narudia tena kwa wewe ambaye haukuona au kwa wewe ambaye haukuelewa ni kitu gani tumekifanya. Okay? Then utasokota kama hivi ambavyo unaona. Baada ya hapo sasa utakwenda kuanza kuitwist nywele yako. Wakati mwingine unaweza ukatumia gel upande wa chini. Kumbuka kwamba ukipaka gel nywele yako upande wa chini kisha na unapaka upande wa juu, kwa sababu chini nywele yako inaweza ikaglow, ikang'aa vizuri, lakini upande wa juu isiwe imeng'aa kwa sababu tu umetumia gel upande wa chini na upande wa juu hujatumia chochote. Kwa hiyo unapo twist jitahidi kwenda na hizi spring zilipo au mawimbi haya yalipo. Okay, wakati endelea kusuka nywele hii sasa, naomba nikwambie kwa wewe ambaye unatamani kujiunga na mafunzo yetu, tunawakaribisha sana katika chuo chetu. Tunapatikana Tegeta, Tanzania, Dar es Salaam. Tunatoa mafunzo ya ususi na urembo kwa ujumla. Ada yetu shilingi 300,000 kwa wewe ambaye utasoma makeup na kusuka, shilingi 600,000 kwa wewe ambaye utasoma mambo yote ya saluni. Yes, karibuni sana sana. Watu wengi mmekuwa mkisoma online hivi mnaelewa, na kwambieni ukija live utajikuta unasoma vitu vingi vingi mno. Karibuni sana. Namba ya simu ambayo unaiona katika screen ndio ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Lakini pia kama kuna nywele mpya yoyote umeiona kutoka Darling Tanzania na unatamani kujifunza kuisuka, niandikie kwenye comment hapo chini, nitakwenda kufundisha. Nitakwenda kumalizia kuisuka nywele hii kama hivi ambavyo unaona. Okay, jitahidi tu kupangilia nywele zako, usimkaze mteja wako kwa kutumia, unaposuka na uzi usikaze sana. Yes, kwa inabidi uwe familia na mteja. Ukikaza sana pia nywele haitakuwa na muonekano mzuri, pia mteja wako hatopendeza. Uzuri wa nywele hii unaweza ukaibana kwa kutumia staili 3 mpaka 4. Yes, staili gani nakwenda kubana? Angalia video hii mpaka pale ambapo tutakwenda kumaliza video yangu kwa siku hii ya leo. Pia naomba kuambia usikose kunifuatilia katika mtandao wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Mbali na hapo TikTok Farida Othman 1. And this is our final look. Naomba nikuonyeshe jinsi gani ya kubana nywele hii, style ya kwanza, style ya pili na ile style ambayo itakuwa ni ya tatu. Okay, una chochote, una lolote, niandikie kwenye comment, lakini nikwambie tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi ambacho kinakuja, kwa sababu mafunzo yetu ni mwendelezo. Kama ambavyo unafahamu, kila siku nywele zinazidi kutoka mpya. Kwa hiyo jitahidi sana uende na wakati, una saluni yako ya vitu kama hivyo. Niseme asante na tukutane katika video inayofuata. Bye bye.